Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ni kawaida yetu kwenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, na huwa tunaenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya ndani ya maisha yetu, yale ambayo tumeyaona na yale ambayo hatujayaona. Lakini pia huwa tunaenda kwa mistari mbalimbali ambayo Mungu ameionyesha kwetu kwamba ni ya shukrani, na mstari ambao tunausimamia mara kwa mara ni ule ambao anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Lakini pia huwa tunaenda mbele za Bwana kwa sadaka za shukrani kwa ajili ya wiki nzima, na tunasimamia mistari ya kwamba amtoleaye Bwana sadaka ya kushukuru, huyo ndiye anayemtukuza. Na pia tunaenda mbele za Mungu tukiangalia vile ambavyo Yesu alifanya maisha yake hapa duniani ya kushukuru kwa ajili ya kupokea. Tunaona alishukuru kwa ajili ya mikate ile ambayo aliwalisha makutano zaidi ya watu 5,000, lakini tunaona chanzo chake cha ongezeko la ile mikate ni kushukuru. Lakini pia tunaona Yesu alifufua, akamfufua Lazaro, lakini tunaona alimfufua, maandiko yanasema aliposhukuru Lazaro akafufuka. Kwa hiyo sasa tunaangalia dhana nzima ya shukrani, na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Tunaona dhana ya kushukuru ikoje. Lakini leo nimepita hapo kwa highlight kidogo, nina mahali na kuelekea siku ya leo kwenye swala la shukrani. Nataka tuangalie dhana ya shukrani kwa usahihi wake, hasa kwa watu wale ambao wamekuwa kiroho, tunaita matured Christians, wale watu ambao Paulo aliongea na Wakorinto akasema, mimi naongea na ninyi kama nyinyi watoto wadogo wachanga, si hamuhitaji chakula kigumu, mnahitaji chakula kilaini. Kwa hiyo kuna namna ambapo unaweza ukayaongea maandiko ukalenga watoto wachanga. Mfano, kuna aina ya mafundisho ya watu waliookoka leo, lakini pia kuna aina ya mafundisho ya watu wanaokuwa kiroho. Kuna aina ya mafundisho ya watu ambao unaona kabisa hawa watu wako matured, hawa watu wameshakomaa, wamepevuka kiroho na wana uwezo wa kupokea mambo magumu na kuyatafakari na kuyaangalia katika sura ya usahihi wake na kuyaishi. Ndani yangu ninashuhudiwa ya kwamba ninaongea na mtu ambaye tayari ni matured, ni mtu ambaye amekuwa kiroho, kwa sababu kila siku ya Ijumaa umekuwa ukisikia habari za shukrani, na tumesoma mistari mbalimbali ambayo nimeipitia kwa haraka. Tumekuwa tukiisoma hiyo na kuingia kwenye shukrani. Sasa leo nataka tuangalie ni wakati gani wa kushukuru, ni wakati gani wa kushukuru. Watu wengi huwa tunaenda mbele za Mungu kushukuru baada ya kuwa tumepokea, na tunaenda mbele za Bwana kwa ushuhuda, ndio tukisema tunashukuru. Lakini natamani leo mtu mmoja atofautishe shukran na ushuhuda. Ushuhuda unaweza ukawa na umeambatana na shukran kwa sababu umemwona Bwana akitenda. Lakini kwa wewe matured Christian, nataka nikuambie kitu. Wakati sahihi wa maombi ya shukran ni kabla mambo hayajatokea. Ni kabla mambo hayajatokea. Maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Sasa maombi ya shukrani ni level za juu ama ni viwango vya juu vya imani, kwamba una uhakika wa mambo yatarajiwayo. Na ndio maana Yesu aliposhukuru kwa ajili ya ongezeko la mikate, ameshukuru wakati mikate bado haijaongezeka. Ni viwango vikubwa vya imani, lakini pia viwango hivyo ndio vinavyoleta muujiza, kwamba mtu anashukuru kabla ya jambo kuonekana kwa macho. Ndio pia imani, una uhakika, ndio maana unashukuru wa mambo yatarajiwayo, ndio maana unashukuru. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu wakati vitu vimetokea ni sahihi, lakini ni kwa wale watoto wachanga wa rohoni.
Wanaoanza kujifunza, wanaohitaji vyakula vilaini, ambao imani bado haijaumbika kabisa ndani yao, kwamba hawakuweza kushukuru kabla ya vitu kuonekana. Walishukuru vile vitu walipoviona. Kwa ile huwezi ukaicount kwamba ni imani. Ile ni uchanga wa chini sana wa rohoni, kwamba mpaka nione nimepata mimba ndio naenda kushukuru, kwa sababu nilikuwa sijazaa ama sijapata ujauzito muda mrefu. Kwa hiyo siku atakapopima na kuona kipimo kimeonyesha kwamba sasa positive na ujauzito, ndio naenda kumshukuru Mungu sasa. Ni ukweli na ni sahihi, lakini ni kwa viwango vya watoto wachanga sana wa kiroho. Na Mungu anapoipokea hiyo shukrani yako, anaipokea katika level ya utoto, level ya uchanga katika roho. Lakini wale ambao wamekuwa matured, wamekomaa kiroho, huwa wanamshukuru Mungu toka wameomba. Mungu, tunakushukuru kwa sababu umeshanipa mtoto, nakushukuru. Na unatoa na sadaka ya shukrani kwa kitu ambacho bado hujakiona kikitokea. Hiyo ndio imani. Kwa shukrani inatupelekea kuwa na imani yenye matendo. Na ndio maana Yesu kitendo cha kumshukuru Mungu wakati Lazaro bado hajafufuka ni kitendo cha imani. Ndio hapo anasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo ni lazima uombe kwa imani, umshukuru Mungu. Na kuna nyakati Mungu alishanipitisha kwa mwaka mzima, nilikuwa katika hali mbaya sana. Mungu alikuwa akinitengeneza. Nilikuwa nakosa hata shilingi 100. Mungu alikuwa ananitengeneza kwa ajili ya kuja kuwahudumia watu wengi katika hali zao zozote. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha matengenezo hakikuwa kirahisi, kwa sababu nilikuwa tayari Mungu alinipa neema ya kuziona fedha mapema. Kwa hiyo nilikuwa naona mtu akisema hana hela, naona kama hajishughulishi hivi, naona kama ni mzembe, naona kama hajaweza kukomaa vizuri kuya face mazingira. Wewe mwanaume unakosaje shilingi 10,000? Unakosaje wewe? Ndio kauli yangu iliyokuwepo. Wewe unakosa 10,000? Wewe sio mwanaume. Mwanaume toka, nenda mtaani utapata tu 10,000. Lakini Mungu akawa anataka kuniondolea hicho kiburi, kwa sababu nilikuwa naongea hivyo kwa sababu zipo, na Mungu akawa hataki kwamba aniingize kwenye uharibifu. Akanifundisha tu. Kwa ndani zaidi ya mwaka nilikuwa sina hata shilingi 100. Kwa hiyo nikaja kugundua ya kwamba mtu akisema sina hela ya kula ninamuelewa, kwa sababu hata mimi nilishawahi pitia hiyo hali ya kukosa hela ya kula, na bado unajulikana, na bado una elimu, na bado una vyote, lakini unakosa hela ya kula. Kwa Mungu akawa ananipitisha huko kunifundisha. Nilipita katika kipindi hicho na darasa hilo halikuwa jepesi. Lakini katika darasa hilo wakati wote nilikuwa nikitoa sadaka za shukrani. Mungu alikuwa ananipa hela ya kula, lakini pia hela ya mafuta, kwa sababu kwenye gari yangu nilikuwa nimeweka agano na Mungu. Nikatoa sadaka ya agano kwamba Mungu umenipa gari nikiwa mtoto mdogo, ninaomba lisiache kuwa na mafuta, lisikose mafuta. Nikaweka agano. Kwa hiyo gari lilikuwa lina mafuta muda wote, lakini huwezi kula mafuta kwenye gari, unahitaji kula chakula. Kwa hiyo Mungu alipokuwa ananilisha, alikuwa ananipa tu mkate wa kila siku. Mkate wa kila siku ni ule ambao unakula kesho yake haufai kama mana. Kwa hiyo nikawa napewa chakula cha mkate imradi niishi, kwa sababu nipo kwenye shule ya kufundishwa nini maana ya mtu akisema ana shida, unatakiwa uwe na attention kiasi gani. Na ndio maana saa hizi ukiniambia una shida, ninakuwa naomba kwa mzigo, kwa sababu ninajua nini maana ya shida. Mtu akiniambia napitia changamoto naelewa. Lakini pia katika nyakati zote hizo nilikuwa nimedumu katika kutoa sadaka ya shukrani. Mungu alikuwa ananipa shilingi 10,000, imezidi sana mimi kwangu ilikuwa ni 20,000. Yaani 20,000 kwangu katika kipindi hicho ilikuwa kama ni milioni. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, nilikuwa natoa hela ya chakula kama shilingi 5,000, 15,000 yote nilikuwa naenda kuipeleka sadaka ya shukrani kwa mapito ninayoyapitia, kwa sababu ninajua kuna mahali Mungu unanipeleka. Ndio ilikuwa sadaka yangu. Nyakati zote kila shilingi 100, yani hela nikipata, nikichungulia nikakuta lile likabeji langu lile bado lipo na unga wangu upo, hela inayobakia yote naipeleka kwenye shukrani, hata kama ni 20,000 yote nilionayo. Hata yani nilichokuwa nafanya mimi ni kuchomoa hela ndogo tu.
kwa ajili ya kunifanya nisilale na njaa, inayobakia yote. Na kimsingi nilikuwa nachomoa hela ndogo sana ili nipeleke kilicho bora kwa Mungu, kwa sababu nilikuwa najua kupitia kushukuru kuna mahali Mungu atanipeleka. Kupitia kushukuru kuna mahali Mungu atanitoa. Sio kwamba amenitoa, atanitoa. Ni imani katika matendo. Kwa nataka nikwambie we mtu mmoja unayenisikia wakati huu, nataka sasa ukue kiroho, nataka utoke kwenye uchanga uende kwenye utu uzima. Shukrani haitolewi mara baada ya vitu kutokea. Shukrani haitolewi mara baada ya vitu kuviona kwa macho. Shukrani inatolewa kipindi ambacho haujaona tumaini wala haujaona chochote. Unatoa sadaka ya shukrani wakati bado unaumwa na maumivu yako ni makubwa. Unatoa sadaka ya shukrani ya kubarikiwa wakati bado huna hata hela ya kula. Unatoa sadaka ya shukrani ya kupata mume wakati hajatokeza hata mtu. Unatoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya kupata mtoto wakati hata mimba haijaonekana, ujauzito haujaingia ndani ya tumbo lako. Hiyo ndio shukrani ya matured Christian. Hiyo ndio shukrani halisi ambayo inaileta imani kwenye tukio. Kuleta imani kwenye tukio ni kumleta Mungu kwenye tukio. Unamshukuru Mungu kwa ajili ya mme wako ambaye bado hajabadilika, ni mkorofi, bado anakunywa pombe, mlevi, analeta uharibifu. Unamshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mme wako. Unaambia Mungu, najua huyu ni mume mzuri sana. Najua huyu ni mume ambaye umemwandaa kwa ajili ya kazi yako. Huyu ni mlevi lakini ni mtumishi wako. Ninakushukuru Bwana. Kwa unajikuta unaleta muujiza kwenye maisha yako. Shukrani inaleta muujiza utokee. Lakini muujiza unatokea pale ambapo mtu mmoja alimshukuru Mungu kwa sababu ya kitu ambacho hakijaonekana. Hiyo ni imani katika matendo. Na ndio maana watu wengi sana walikuwa wanapata shida siku ya Ijumaa kwamba nitoe sadaka ya shukrani wakati mimi nimeomba vitu 10 havijatokea. Wiki nzima nimeomba Mungu anipe kitu fulani hajanipa. Nimeomba anipe frame hajanipa. Ninashukuru nini? Kumbe huo ulikuwa ni mawazo sahihi lakini ya mtoto mchanga. Na ndio maana hata sisi tume watoto. Kuna mtoto anaongea unabaki unamchekea, huwezi kuyajaji mawazo yake kwa sababu ni mtoto mchanga, ni mtoto mdogo. Kwa hiyo hata anachokiongea una kijaji, unaanza kumjua kwamba huyu ni mtoto mdogo. Kwa hiyo huwezi ukasema amekosea. Kwa level yake yuko sahihi, kwa uchanga wake ama kwa utoto wake yupo sahihi. Kwa hiyo vile ambavyo unaangaliwa sasa hivi haitakiwi uendelee kuangaliwa hivyo. Mtoto yoyote atakapoanza sasa kuwa na umbo kubwa afu akili ndogo, hapo sasa unaanza kuona shida. Kwa hiyo sasa na sisi tusiwe wenye maumbo makubwa akili zimebaki pale pale. Tuondoke kwenye akili hiyo, tuondoke kwenye uchanga huo. Tupo kwenye level za kumshukuru Mungu na kuachilia sadaka ya thamani kwenye kitu ambacho hamna hata dalili ya kuonekana. Hiyo ndio level ya juu ya kumshukuru Mungu. Nadhani kila mmoja amenielewa, na ni matumaini na ni imani yangu kwa Bwana ya kwamba umenisikia kwa sikio la rohoni na kunielewa na umechomoka hapo. Nataka mtu mmoja atashika sadaka yake leo ya shukrani kwenye kitu ambacho hakijatokea, kwenye jambo ambalo umeliomba kwa muda mrefu halijaonekana machoni pako. Nataka leo uchukue sadaka. Kama umenielewa vizuri na umeelewa hili somo vizuri, chukua sadaka leo. Achilia sadaka ya shukrani kwa kitu ambacho hakijatokea, kana kwamba kiko mkononi mwako. Hiyo ndio imani yenye matendo. Hayo ndio matendo yanayomvutia Mungu kuachilia muujiza ndani ya maisha yako. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya vile ambavyo unatufungua ufahamu wetu hata tuweze kuyajua maandiko. Ninakushukuru kwa vile ambavyo Mungu unazidi kusema nasi, unazidi kutufundisha kila siku itwapo leo, unazidi kutupa amani ya ushindi ndani yetu. Umetupa utajiri uliopindukia, umetupa afya iliyopindukia, umetupa furaha na amani na ushindi iliyopindukia, umetupa ndoa nzuri, umetupa watoto wazuri, umetupa biashara nzuri, umetupa neema, umetupa furaha. Mungu uliye hai, tunayo sababu ya kuja mbele zako kwa shukrani. Tunasema asante kwa matendo makubwa na ya ajabu uliyoyatenda kwetu. Yale uliyoyatenda ndani ya maisha yetu hayawezi kuelekezeka, hayawezi kuhesabiwa, ni mengi sana Bwana. Tunakushukuru kwa yale tuliyoyaona, tunakushukuru kwa yale ambayo hatujayaona.
Kwa maana we Mungu umeyatenda na unatuwazia yaliyo mema. Ndio maana ukasema shukuruni kwa kila jambo, kwamba hata lile ambalo halionekani umelitenda, hata lile baya umekwisha kuliachilia kwa kusudi lako. Mungu liye hai, asante kwa maana unayafungua yote. Watoto wako wameshika sadaka za kukushukuru wewe. Wiki nzima umekuwa mwema na mwaminifu. Wiki nzima umekuwa wa baraka Mungu wetu. Umeachilia unono, umeachilia furaha na ushindi. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova, katika jina la Yesu. Tupe neema zaidi ya kukujua wewe, tukutolee wewe sadaka za shukrani. Tupe neema tukutolee wewe maneno ya shukrani, tutamke vinywa vyetu shukrani kwa matendo makubwa. Mungu liye hai, tunalitukuza jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba umebarikiwa, na unaweza sasa ukashika hiyo sadaka yako kumtolea Bwana shukrani. Umshukuru Mungu kwa maumivu ambayo bado hayajaondoka. Mshukuru Mungu kwa madeni ambayo hayajaondoka. Mshukuru Mungu kwa amani ambayo bado haijaja. Shukuru kwa vyote ambavyo havijafika. Vilivyofika navyo enda kushukuru. Kama kuna kitu umepokea, shukuru. Kwa hiyo shukuru kwenye ambavyo hujapata kwa macho ya damu na nyama, shukuru kwa ambavyo umepata, umeviona kwa macho ya damu na nyama, kwa sababu vyote vimeachiliwa, lakini vingine vimefika, vingine bado havijafika, lakini Bwana katenda. Basi shika sadaka yako sasa, na unaweza ukaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.